Jiulize, umeishi duniani miaka 70, unaulizwa ehe, ni nini umefanya miaka 70 duniani? Unasema nilioa, nikazaa watoto, watoto wote nimewapeleka mpaka university, nikajenga na nyumba na hii gari. Miaka 60, you have wasted the life. When you buy a car, when you build a house, ukazaa watoto, ukawapeleka shule, ukaa na nguo za kuvaa na chakula, mpaka level hiyo hakuna cha kushtua. Hivi vitu ambavyo mmevifanya ni goal, ni lengo kwa Bwana sio lengo. Kwa Bwana ni tools, ni vifaa vya utendaji. Wewe umevigeuza ni lengo la maisha. Nyumba ni tool, mavazi ni tool, gari ni tool, ni kifaa cha kukusaidia utimize kusudi, utimize malengo. Sasa sijasema usijenge, usije ukaondoka sasa ile ibada nisingeenda, imevunja mori wa kujenga. Weka jenge, lakini nataka unapojenga usije ukajenga ukasema yeo, nimefika. Hujafika, hujafanya kitu, kwa sababu viumbe vyote hai huwa vina nyumba. Kwa hiyo wewe kuwa na nyumba sio surprise. Usipokuwa nayo ndo tunashangaa, ukiwa nayo hatushangai. Sasa ulimwengu umefikia level ambayo vile ambavyo hatutakiwi kushangaa tunashangaa. Eti kajenga, unashangaa. Unashangaa nini? Nimekwambia hata panya ana nyumba. Hiki nachowahubiri leo kisichowezekana kwa mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Sio vilevo vidogo vidogo hivi, ni vitu ambavyo vitakuwa ni history breaking, vitakuwa ni vitu vya kuvunja rekodi, ni vitu ambavyo utaweka rekodi. Kwani hukusikia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mtazidishiwa? Sema hayo ambao wanadamu wengine wa kawaida wanafuatilia mtazidishiwa. Maanake katika jicho la Bwana kuna vitu vya kutafuta, afu kuna vitu vya kuzidishiwa. Saa zingine tunatafuta nguvu za Mungu na msaada wa Mungu kwa vitu vidogo sana. Si tunawaza vikubwa, lakini mbingu ikiangalia sema vile vya kuzidishia. Nasema kwa jina la Yesu, inawezekana kwenye ukoo wenu hapajawahi kutokea mtu mkubwa. You are the first one. Nasema you are the first one. Nasema you are the first one.